Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya 20. Ramadhani ya 20 maana yake ni kwamba tumebakisha siku 10 tu ili kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Na Ramadhani ya 20 maana yake pia tumeingia kwenye 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sifa ambazo mfungaji anatakiwa awe nazo ili huku tunakoelekea sasa tukimaliza apate zawadi iliyo bora kwake. Miongoni mwa sifa hizo ni kutokuwa mtu anayefanya israfu. Israfu maana yake ni kutumia kwa fujo kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Na israfu kwa mfungaji inaweza kuwa kwa kujaza aina aina za vyakula vingi katika futari yake au daku, alafu ikawa vyakula vyenyewe hawezi kuvila vyote, inakuwa ndio hiyo kinachoitwa israfu, alafu vinatupwa tu, vinashindwa kutumika kwenye namna nzuri ambayo pengine vingewafaa wengine wenye shida wanaohitajia. Kwa hiyo sifa ya mfungaji iliyo nzuri na bora ni kujipamba na hali hii kwamba atumie kitu kwa kadri ya vile anavyokihitaji na wala asitumie kwa fujo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuonyesha namna anavyolichukia jambo hili la matumizi ya fujo yasiyo na faida, matumizi ya israfu, ni pale aliposema innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Hawa ambao wanaotumia kwa fujo, hawa wanaotumia katika mambo yasiyofaa, kwa sababu vile vile hii kufanya wanaitwa wabadhirifu ni kutumia kile ulichopewa pia katika maasi. Kwa hiyo wale ambao wanatumia katika maasi, wanatumia kwa fujo nje ya mahitaji, wanachukua vitu zaidi alafu hawawezi kuvitumia, vinaharibika tu. Mungu anawafananisha hawa kwamba ndugu zao ni mashaitani, kwa sababu mashaitani nao wanashiriki zaidi kwenye maasi. Kutumia kwao muda, uhai wao na kila kitu ni katika mambo yasiyofaa. Kwa hivyo hawa nao wanaofanya israfu wanaambiwa ndugu zao ni hao. Kwa hivyo basi, Muislamu ambaye umefunga na sasa tunaelekea mwisho wa Ramadhani, pengine ni vizuri ukajiepusha sana na sifa hii ya kufanya israfu, kutumia kitu ambacho kiko nje, yani mahitaji yako ni madogo, matumizi yanakuwa makubwa, unachoweza kula ni robo, lakini unapika kilo 5, kilo 10, 20 kama kuna shughuli, wakati mahitaji hayako namna hiyo. Tujilinde na sifa ya israfu, tusio wabadhirifu, lakini tujipambe na sifa ya kutumia kila tulicho nacho katika mwezi wa Ramadhani huu kwa kiasi ya vile tunavyokihitaji na si nje ya hapo, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.